Karibu Tuzo Online.
Nilifikiri Godi atakana atasema hakuna kadi nyekundu iliyofanyaje iliyotoka.
Kina Samson, si Tanzania Prison wamecheza na Tanzania Prison hawa kina Samson Mbangula. Mbangula wamepewa red card. Bado kashinda mechi goli 2. Mbangula peke yake anaingia kambani. Hao wale walitimia. Wamekula chuma 7.
Chuma saba.
Wakati wanazungumzia ubingwa kwamba sisi hatujapata ubingwa kihalali, walitakiwa wazungumzie kupitia pointi 6 mpaka sasa hivi ndio zimetokea ubingwa, mpaka sasa hivi sisi tuko juu.
Tulia kwanza.
Alafu useme kwa nini Prison
Kwanza watulize, watulie.
Sawa, ametulia.
Unajua huyu Godi mimi rafiki yangu sana wa karibu. Godi kila aliponijia kwenye simu nikimkumbuka hivi na nikiwa naye karibu namkumbuka ndege mmoja kwetu anaitwa Kicheche. Yoyote mwenye akili timamu katika ile anakwenda kufanyaje? Na ndio maana ushahidi wa bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 wanasema urefa aliboronga ile mechi, ameshindwa kutafsiri kanuni sheria 17.
nufaika na ile red card.
Kama kuna mwamba akatae kadi zile nyekundu hazikupeleka Yanga pointi 3 mara 2 6.
Sawa. Sawa.
Kwenye ligi hii sio tu Yanga inawezekana amenufaika, baadhi hata Yanga pia amenyongwa kwenye baadhi ya mechi. Sio tu Simba walinufaika, kuna baadhi ya mechi Simba pia walinyongwa vile vile. Yaani kwenye hii ligi sio tu ligi kuu Tanzania bara, kafungwa goli zaidi ya 15 si 20 huko. Karibu mpaka sasa hivi anaenda yuko nafasi ya 3 hapo. Anaporomoka poromoka, unajua naye anakaribia kwenye mstari wa kushuka daraja huyu acheze playoff.
Mbele ya kamera Godi anakwenda kukubaliana na Kisugu, anasema mapungufu kwa waamuzi yapo, lakini tunachojiuliza why mapungufu haya kwa timu moja? Hilo ndio swali la nini la msingi. Kwa hiyo mimi siwezi kupongeza ubingwa wa dhuluma.
Kazulumu nani sasa?
Kadi mbili nyekundu zimefutwa kwenye nchi.
Nani?
Anasemaje?
Nakatiza mbele ya mic.
Wewe unaongea nini? Anasemaje? Anakuambia nini hapa?
Anasema ubingwa wa dhuluma.
Sisi tumemdhulumu nani?
Kama umemdhulumu nani?
Tuambie tuliyemdhulumu kwenye ubingwa.
Kamati ya masaa 72 imesema. Godi, mimi nataka kupima leo akili zako ziko vizuri sawa sawa.
Sawa, twende.
Mechi ya Yanga na Coast, mwamuzi aliotoa kadi ya kutoa kadi kihalali, ambayo hiyo kadi inatoka dakika ya 70 na sekunde 39. Dar es Salaam Young Africans na Coast ngoma 0. Anakwenda kupewa kadi Lawi. Anatoka katika hiyo dakika niliyoizungumza, dakika ya 74 Yanga wanafunga. Swali dogo, kadi nyekundu Yanga iliwanufaisha kuwanufaisha? Jibu. Jibu hapo, rusha mic.
Haijatunufaisha. Haijatunufaisha kadi nyekundu. Haijatunufaisha kwa sababu kwenye football Mavala unaweza ukapewa red card na bado ukashinda mechi. Hawa washacheza mechi, watu wako nusu na bado wakala chuma. Hawa hapa kwenye ligi kuu hapa hapa. Kwa hiyo ni quality ndio iliyoamua si kushinda.
Kisugu.
Kwanza
Hebu sogea kwa nyuma kidogo hapa.
Wala haijatunufaisha chochote hiyo kadi nyekundu.
ninachoshukuru na ninachofurahi. Nimesema sifa ya mtoto ni kushangilia japokuwa ajue anachokishangilia. Nilifikiri Godi atakana atasema hakuna kadi nyekundu iliyofanyaje iliyotoka. Ukiwa na watu 9 bwana, kuna kitu kitaalamu kinaitwa psychology.
Inawakuta timu ambazo hawana uwezo.
Tulia kwanza, tulia Godi, tulia ndio.
Yaani hiyo inawakuta timu ambayo haina uwezo. Mimi na uwezo wa kucheza na huyu Mavala, nisikilize.
Godi si zamu yangu. Amwache akimaliza lete mic.
Nisikilize kwanza nikwambie. Hiyo nimekwambia kifootball kabisa. Una uwezo wa kupata red card. Sio moja, unaweza kupata red card 2 na bado ukawini mechi. Inategemea una quality ya kiwango kiasi gani. Sisi sasa hivi tuna uwezo wa kucheza na hawa madunduka. Tunao uwezo huo wa kucheza 8 na bado tukawafunga. Yaani uwezo huo sisi tunao.
Yaani mkacheza nane uwanjani.
Kaka, kama hawa wamecheza hiyo timu walicheza na nani wale wako nusu wale kina Samson Mbangula, kina Samson, si Tanzania Prison. Wamecheza na Tanzania Prison hawa kina Samson Mbangula. Mbangula wamepewa red card. Bado kashinda mechi goli 2. Mbangula peke yake anaingia kambani. Hao wale walitimia mpaka wanamaliza mechi. Na wala hiyo kadi nyekundu haikuwa ya halali. Kaka, ukiwa na quality una uwezo wa kumfunga mtu hata kama ukiwa nusu. Hawa uwezo wao mdogo.
Uzao mdogo.
Tumecheza nao game 2, wao wenyewe walikamilika, wamekula chuma 7.
Chuma saba.
Wakati wanazungumzia ubingwa kwamba sisi hatujapata ubingwa kihalali, walitakiwa wazungumzie kupitia pointi 6 mpaka sasa hivi ndio zimetokea ubingwa, mpaka sasa hivi sisi tuko juu.
Kwa maana hiyo wao wamechangia ubingwa wenu.
Hawezi pointi 6 wametugaia wao. Kwa nini wao wasingezuia? Wametegemea watu wengine. Yaani wewe kesi ukampe Kosti Kesi ya Yanga ukampe Coast kweli? Kwani usijigee kesi mwenyewe?
Sawa, Kisugu tulia hapa hapo. Ngoja tumalize hapa.
Mavara.
Sasa tusogee kidogo.
Nimemuona ndugu yangu Mikoe Kisugu anapeleka kilio chake kwa bodi ya ligi kwamba anadhibitisha bodi ya ligi wao wanajua haki na batili. Lakini nimwambie katika hao bodi ya ligi, mechi ya Simba dhidi ya Tabora United, bodi ya ligi imekwenda kumhukumu mwamuzi ambaye alikataa goli halali la Tabora United. Kweli sio kweli Kisugu?
Kisugu, nafasi yako sasa.
Kweli sio kweli? Jibu.
Nafasi yangu, sikia mtangazaji anavyosema.
Jibu, kweli sio kweli?
Nafasi yangu msikilize.
Mechi ya Tabora.
Jibu, mechi ya Tabora.
Sasa ngoja tumpe nafasi sasa jibu.
Msikilize basi.
Tumpe nafasi.
Jibu, kweli sio kweli?
Siku zote sifa ya kwanza ya mzungumzaji mzuri, kwanza uwe na sifa ya usikilizaji.
Hivi jibu.
Nafikiri huyu mada kairukia, hajasikia mimi nilichofanyaje, nilichozungumza, nilichosema. Kwanza sikutoa shutuma ya kuishtumu bodi ya ligi. Nimesema kamati ya masaa 72 imekwenda kuhukumu. Hapa neno shutuma lipo.
Alipo. Twende kwa Tabora.
Tulia basi kwanza, mbona nyinyi mna haraka? Tulia basi.
Twende kwa Tabora.
Twende kwa Tabora.
Tulia basi. Tulia kwanza.
Alafu useme kwa nini Prison
Kwanza watulize, watulie.
Sawa, ametulia.
Unajua huyu Godi mimi rafiki yangu sana wa karibu. Godi kila aliponijia kwenye simu nikimkumbuka hivi na nikiwa naye karibu, namkumbuka ndege mmoja kwetu anaitwa Kicheche. Yaani Kicheche asili moja.
Wewe Mavala.
Tulia basi kwanza, mbona mnakuwa na haraka?
Sawa,
Kicheche ana mkia mrefu. Kazi yake kubwa Kicheche kufanyaje? Hoja iliyokuwa hapa kuinufaisha timu pindi endapo mchezaji anapofanyaje? Anapopungua. Hoja ya msingi niliyoleta mimi ambayo Godi anaweza kuikataa, nilichosema kutolewa kwa mchezaji kadi nyekundu katika ile mechi kumekwenda kuinufaisha Dar es Salaam Young Africa. Hakuna mtu yoyote mwenye akili timamu katika ile anakwenda kufanyaje?
hatujanufaika Mabala.
Na ndio maana ushahidi wa bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 wanasema urefa aliboronga ile mechi, ameshindwa kutafsiri kanuni sheria 17.
Hatujanufaika na ile red card. Kama alivyoboronga Tabora.
Maana yake unapokosa kwenda kutafsiri sheria 17 vizuri, kuna mtu anakwenda kufaidika na wewe kuto kwenda kutafsiri sheria 17 vizuri. Na ndio maana zikawekwa adhabu za kwenda kuwahukumu hao wanaofanyaje, wanaokosea. Hoja ya msingi iliyokuwepo hapa, kama kuna mwamba akatae, kadi zile nyekundu hazikupeleka Yanga pointi 3 mara 2 6.
Sawa. Sawa. Tusimame hapa.
Hajajibu la Tabora United.
Mwache, tutakwenda naye.
Na goli lilikuwa la halali la
Tutakwenda naye. Kwanza
La
Tabora.
Mavala
Sawa, ngoja anakuja.
Kanufaika.
tunakwenda pamoja. Hatuwezi tukaipinga bodi ya ligi. Kamati ya masaa 72 ya waamuzi ilikwenda kufuta kadi nyekundu alopewa Lawi. Na kamati ya masaa 72 pia ilikwenda kufuta kadi nyekundu ya mchezaji wa Prison. Hapa lazima tuheshimu mipaka ya bodi ya ligi, ya kamati ya masaa 72. Lakini hawa kamati ya masaa 72 ndio walokwenda kumfungia mwamuzi ambaye alikwenda kukataa goli halali la Tabora United dakika 80 ambaye anakomboa goli dhidi ya Simba.
Sawa.
Kweli sio kweli? Wewe Mavala uliangalia ile mechi. Kweli sio kweli?
Sasa mimi sitaki unipe hiyo kesi.
Ajibu. Haya kesi, ampe Kisugu hiyo kesi.
Ngoja tumeweka kituo. Nataka tumalizane na God afu tunakuja hapa.
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, sawa? Football dunia nzima. Sawa? Hakuna mechi ambayo kwenye ligi nzima inakosa mapungufu. Sawa? Hiyo ipo ligi kuu ya Uingereza, iko ligi kuu ya Uhispania, iko ligi kuu ya Ujerumani. Marefali wanakosea, wanapewa adhabu, na ndio maana zipo kamati. Kwenye ligi hii sio tu Yanga inawezekana amenufaika, baadhi hata Yanga pia amenyongwa kwenye baadhi ya mechi. Sio tu Simba walinufaika, kuna baadhi ya mechi Simba pia walinyongwa vile vile. Yaani kwenye hii ligi sio tu ligi kuu Tanzania bara, wala tusiende tukawashutumu marefari wetu moja kwa moja. Kikubwa kwanza, timu yako inatakiwa ijue namna gani baada ya kudhulumiwa moja itapambana vipi kupata la pili na la tatu. Hapo ndo timu unakapoipata timu iliyo bora. Ndio maana Yanga unaona imecheza na Kagera Sugar. Joseph Gede kaingia kambani, goli la halali limekataliwa. Tunaendelea na gemu, likaingia kambani goli lingine la pili likakataliwa. Tukaingia kambani kwa mara ya tatu likakataliwa, na magoli yote matatu yalikuwa ya halali. Limekuja kukubaliwa goli moja tu ambalo lilipigwa kwa mkwaju wa mbali. Kaka, ukiwa na timu bora una uwezo wa kumhukumu mtu, na ndio maana sisi tulimleta Miguel Gamondi, mwalimu ambaye ana uwezo wa game moja Kumpiga mtu chuma 5 kuendelea. Kwenye hii ligi ziko timu zaidi ya timu 4 zimekula goli 5-5. Ukichanganya na kimataifa ni zaidi ya timu 8 zilizokula goli 5-5, zaidi ya timu 8. Mwalimu aligundua hilo jambo, viongozi wetu waligundua hilo jambo kwamba ukifunga goli moja linaweza likaongelewa hilo goli. Funga matatu, funga manne, umhukumu mtu. Huyu Mikoi Kisugu, timu ya kumfunga mtu goli 2 3, goli 2 goli 3, ataje hata kama kafunga mechi 5 mfululizo. Hana consistency ya kuzuia goli lake lisifungwe goli. Uwezo huo hana. Kafungwa goli zaidi ya 15 si 20 huko. Karibu mpaka sasa hivi anaenda yuko nafasi ya 3 hapo. Anaporomoka poromoka, unajua naye anakaribia kwenye mstari wa kushuka daraja huyu acheze playoff.
Kabla sijapisha mic, kwa nini mashabiki wengi wa Simba hawakubaliani na ubingwa wenu wa msimu huu? Yaani kama wengi we, Kisugu pia anakataa, wengi wanakataa. Kwa nini? Kabla sijarejesha mic.
Ni kwa sababu ya udunduka wao. Yaani wao walivyoitwa madunduka, hawakuitwa madunduka kwa bahati mbaya. Wako mashabiki wa Simba ambao ukikaa nao mbele ya kamera wana appreciate kwa sababu hata ushamhoji Miraji, kamuoji, ushamhoji Mchome, wako clear kwamba Yanga wanastahili kuwa mabingwa. Ukienda afisa habari wao katoka kutupongeza juzi kwamba wamechukua ubingwa, wanastahili kuwa mabingwa. Kwa sababu gani?
Na ndio maana idadi ya watu ambao akili imeongezeka.
Mpinzani nani? Mpinzani nani? Yaani huyu awe mpinzani wa Yanga, Mikoi Kisugu.
Kwanza nimshukuru sana Godi na dadangu hapa,
Idadi ya wasio na akili imeongezeka baada ya Yanga kuchukua ubingwa.
Hebu malizana naye. Mimi naona Mikoi Kisugu ana
na wapenda sana. Lakini leo mbele ya kamera Godi anakwenda kukubaliana na Kisugu, anasema mapungufu kwa waamuzi yapo.
Yapo kama mwanadamu.
Tulia basi kwanza taratibu. Lakini tunachojiuliza, why mapungufu haya kwa timu moja?
Mimi bingwa.
Hilo ndio swali la nini? La msingi. Historia ya kadi nne katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zimetoka kwa mara nne. Mara tatu zikihusisha timu moja. Kuna mwanadamu wote mwenye akili timamu kama mimi atakataa. Kadi ya kwanza inafutwa Dar es Salaam Africans anacheza na Simba. Jonas Gerald Mkude anapewa kadi nyekundu. Na yule mwamuzi wa Morogoro, unamwona nani yule? Nimsahau kidogo yule. Sio mara nzuri. Kadi nyekundu ya kwanza inaingia historia kwenye football ya Tanzania toka 65. Inafutwa nchi, imefutwa mechi ya Yanga na Simba. Kadi nyekundu ya pili kwenye historia ya football kwenye nchi imefutwa kati ya Prison na Dar es Salaam Young Africans. Kadi nyekundu ya tatu kwenye nchi imefutwa Coastal Union ya Tanga na Dar es Salaam Young Africans. Kadi ya nne iliyofutwa ni mechi ya Namungo na mechi ya Singida Fountain Gate. Kuna utofauti, nisikilizeni wa Tanzania mjue. Kadi ya Namungo na Fountain Gate iliyotolewa, walitolewa wachezaji wote wawili kwa muda mmoja. Ya Namungo alipewa Erasto Nyoni, ya Singida Fountain Gate alipewa yule mchezaji aliyechezaga TP Mazembe, anamuita nani yule? Thomas Ulimwengu. Swali la kujiuliza, tunakiri makosa ya kibinadamu yapo, hatukatai. Wai kwa timu moja kwenye kadi hiyo moja tunaweka pembezoni, nyie mnasema tumpongeze bingwa, ndiye aniongoza mechi zao waamuzi kufungiwa na kupewa adhabu za kukemewa. Dar es Salaam Africans au hapa bishi. Huo ndio kweli.
Ndio ujiulize sasa kwa nini ni kwenye mechi zetu.
Kwa hiyo sisi tunachojiuliza, kwa nini timu moja? Tuna mashaka, tupeni majibu waandishi.
Kwa unataka kuwapongeza?
Labda mimi nataka nimkumbushe kidogo Kisugu. Kasema kwa nini timu moja? Sisi Azam FC msimu huu pia tumechangiwa kudhulumiwa.
Ndio.
Mechi ya Dodoma Jiji na Azam FC kule Dodoma, Jibril Sila amefunga goli zuri kabisa, refa amekataa.
Refa kakataa.
Umeelewa? Juzi mechi ya Mtibwa na Azam FC, Kipre Junior pia goli la tatu, refa amekataa.
Kipre anafunga.
Sasa mtu anapigwa chenga, goli limeingia, kaanguka mwenyewe goli limeingia, refa akakataa.
Mtu anapigwa chenga, kaanguka mwenyewe, goli limeingia, refa anakataa. Kwa hiyo hapo Yanga anahusikaje na ubingwa wake?
Sasa haizulumiwi timu moja, marefa wetu na matatizo.
Yanga anahusikaje na ubingwa wake?
My God, huyu jamaa kaongea vizuri wa Azam.
Yanga anahusikaje na kadi za watu?
Anasema hivi. Mimi nataka nimalizie. Kasema yeye huyu, sio mimi. Anasema Azam kafanyaje? Kazurumiwa. Sikiliza lugha yangu ninayozungumza. Akatae hili. Nimesema bingwa wa nchi wa Magumashi ndio aniongoza mechi zake waamuzi wengi kufungiwa. Neno wengi wewe anajua. Sasa aseme kama Yanga mara 7, sisi Azam tumezungumza mara 8 aseme.
Sawa, tuje hapa.
Subiri kwanza, nani Mapala mara moja, mara moja Mapala. Jamani, mimi nina swali langu.
Ya, tunakubaliana wote. Yanga kachukua ubingwa kihalali sio halali? Basi tupige makofi. Tupige makofi kwa bingwa.
Labda wewe umemkimbiza Kisugu.
Bingwa.
Kisugu umemkimbiza kwa hatua ambayo aliyofikia sasa hivi. Kisugu ingemuuliza kwamba nafasi ya pili ameipataje. Hiyo ndio mada ambayo ilikuwepo. Kwa sababu Yanga ameshakuwa bingwa. Umeelewa? Kwa hiyo haiwezi kubadilika tena, asio bingwa.
Mavala,
Hoja ni nafasi ya pili, yeye anaipataje mbele ya sisi Azam? Sisi tunaitaka.
Nikusaidie kitu Mavala. Hapa kuna shida ya uelewa ambao sisi watu wa darasani tunasema shule. Moja ya tatizo la Mikoe Kisugu ni kwenda kuipelekea lawama kwamba Yanga ubingwa wake ni wa kifluku. Amesahau kwamba Yanga ni timu, Simba kama ni timu ya pili kuchukua pointi 6 dhidi ya Simba. Lakini nimkumbushe mechi za Simba na timu nyingine ndio mechi ambazo zinaongoza kukataliwa magoli. Nikurudishe nyuma, mechi ya Simba na Azam juzi, goli lilifungwa likakataliwa. Kweli sio kweli Mavamba?
Kweli.
Sawa.
Mavamba nijibu, kweli sio kweli?
Ni kweli, kweli, kweli ilikataliwa.
Eh?
Ilikataliwa. Huyo hawezi kujibu, huyo hawezi kujibu.
Mavala nijibu, goli lilikataliwa halijakataliwa la Azam?
Lilikataliwa, goli safi kabisa.
Mechi ya Simba dhidi ya Kagera, Kagera alifunga goli la pili likakataliwa, kweli sio kweli?
Ni kweli.
Kwa mujibu wa refa.
Hiyo ni Simba hiyo.
Ni Simba hiyo.
Hiyo ni nini?
Ni Simba.
Ni Simba.
Simba anacheza na Yanga ngao ya Hisani Tanga.
Bado Tabora.
Chuma mbili zinakataliwa, refa akiwa Jonis Rukia. Kweli sio kweli?
Ni kweli, bado Tabora, bado
Kwa mujibu wa refa anasema sio
Eh?
Tabora.
magoli.
Bado Tabora.
Kwa mujibu wa refa,
Kwa mujibu wa refa anasema sio magoli.
Sio goli.
mechi ya Simba dhidi ya Singida Liti. Singida anafunga chuma cha pili, goli linakataliwa. Mechi na Simba hiyo. Kweli sio kweli?
Sawa, kwa mujibu wa refa anasema sio.
Ni kweli.
Simba anafunga bao la usaidi, refa anakubali. Yule yule alokataa goli na yule yule karuhusu goli la Miquissone. Kweli sio kweli? Brother, mpira wakati mwingine unahitaji shule.
Kweli.
Na moja kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, mpira ni mchezo wa wazi.
Sana, sana.
Nyinyi waandishi mnajitahidi kila mechi mwepo uwanjani. Zamani sisi mpira kwa tunausikia kwenye Radio 1 na Radio TBC. Lakini sasa hivi Azam umefanya kazi kubwa kutuonyesha mpira. Kwa hiyo baadhi ya matukio ambayo tunaona yana utata, tunayaona na sisi wenyewe tunaweza tukayajaji. Simba ndio timu ambayo inaongoza kupata manufaa kwa marefari.
Sasa kwani wanagoma kuwapongeza?
Ni uelewa.
Ni uelewa.
Na sio kama wanagoma kuwapongeza Mavala. Nenda kaseme. Mtu wa kwanza kuipongeza Simba ni afisa habari wa klabu ya Simba kuipongeza Yanga.
Tulikuwa naye hapo.
Na wewe ulikuwepo pale uwanja ndege, alipongeza Yanga, kweli sio kweli?
Kweli kweli alipongeza.
Kweli, kweli, ni kweli.
Kocha wa Simba Juma Mgunda alipongeza Yanga uwanja ndege.
Ni kweli, ni kweli.
Kweli sio kweli Mavamba? Nenda kamwambie Kisugu, hakuna memkwa inotoa profesa Mavala. Na kumalizia, mwambie Kisugu hakuna memkwa inotoa profesa.
Kuna amemkwa.
Hakuna memkwa inotoa profesa, hakuna memkwa inotoa mchambuzi.